Na swala la kukatazwa mtu kuvuta pumzi katika chombo ni kwa sababu inaleta athari mbaya, inaleta maradhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio maana katika sunna yake ilikuwa akinywa matama matatu. Na matama matatu sio pa, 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 kwa mfululizo. Matama matatu anakunywa, anavuta pumzi, anakunywa tena la pili, anavuta pumzi, anakunywa la tatu. Kwa hivyo pumzi anavuta, lakini sio ndani ya chombo. Tupo pamoja? Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akinywa matama mangapi? Na haimaanishi kuwa una kiu sana usiendelee tama la nne. Kunywa inshallah matama 100 kama una kiu, lakini matatu matatu. Fanya la kwanza, vuta pumzi, la pili, la tatu. Lakini sio nishika hivi chombo teremka tu chupa ya maji ya 1 lita ile paka yamalizika, madhara matupu humo ndani. Kwa hivyo kilichokatazwa ni kuvuta pumzi ndani ya chombo kile, wanywa na huku wavuta pumzi. Taib, ina athari gani? Kuna research imefanywa si kitambo Amerika, wanasema kwa sababu kuna bakteria zinatoka zinaingia katika yale maji, kisha zikirudi ndani zinarudi kwa namna nyingine tofauti ambayo kwamba inadhoofisha hii jihazul hadhmi ambayo kwamba inasaidia kutafuna, kisha unapata shida ambayo kwamba inaitwa kurha, ambayo kwamba inakupa udhaifu katika nini? Katika swala la kutafuna na kusaga chakula. Vile vile wakasema inasababisha kupanda sukari katika damu. Kwa hivyo unapatwa rahisi na maradhi ya sukari kutokamana na kuvuta pumzi katika vyombo. Hizi ni baadhi ya research ambazo kwamba zimefanywa Amerika. Na kwa nini tutataja hizi? Kwa sababu sisi huwa hatuthibiki mpaka tutajue ma research ya Amerika na Europe. Yaani ukiambiwa Mtume ankataza, uanza kushangaa, sasa kwa nini akataze kuvuta pumzi katika chombo? Wataka sasa kuingiza maneno ya Mtume lab. Uende ukayafanyia utafiti. Maneno Mtume hahitaji kuingizwa lab, shekhe. Mtume wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume akitamka ni wahi, maneno kutoka kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa hutibiki mpaka uyatie lab, haya tushakutilia hayo hapo. Wanasema leta sukari, anasema yasababisha maradhi katika nini? Yasababisha matatizo katika hichi kifaa kinachosaidia kusaga chakula. Naam. Kwa hivyo hii ndio hadithi tuliokuwa nayo leo. Mambo matatu haya tumekatazwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. La kwanza, mtu anapokidhi haja yake ndogo asishike tupu yake kwa mkono wa kulia. La pili, usijinawe, usijitambe kwa mkono wa kulia. La tatu, unapokunywa usivute pumzi katika chombo kile ambacho kwamba unachokinywa. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fa.